Naam, karibu tena. Hii ni Sport TZ, jina langu ni Alexis Sanga, mwenzangu hapa.
Waragariheso
Ndiyo, tutakwenda kukuletea ile dabi kubwa kabisa kwa uchambuzi tu mdogo, ile dabi ya Kariakoo dabi, wengi wanapenda kuita hivyo. Simba dhidi ya Yanga, game tough kabisa, game ambalo husimamisha hisia za mashabiki wengi sana nchini Tanzania kwa ujumla. Jiji linazima kwa muda ifikapo mechi hii, na mimi nipo hapa kuwatetea ndugu zangu wa Simba nikiwa na ndugu yangu hapa.
na watetea ndugu zangu wa Yanga.
Ndiyo, naam. Kama mnavyojua Simba ametoka kumuua mtu juzi goli 1-0. Waliongea sana hawa mashabiki wenzetu hawa, wakasema kwamba oh, mlimfunga yule tatu, alikuwa ni Mwarabu Koko. Tukamfunga juzi huyu tena Mwarabu wa Misri, wametuambia huyu ni Mwarabu wa Pemba. Sasa hatuelewi wanasimamia kauli gani.
Kuna kitu kimoja ambacho umesahau ni kwamba kuna kitu umekiruka. Ulivyoenda kwao alikutandika goli ngapi?
Nilipigwa 5 ese.
Ni kwa sababu gani ulipigwa 5?
Kwa sababu mchezo uliruhusu nipigwe 5.
Mchezo ruhusu upigwe 5. Alivyokuja huku ingetakiwa ulipe kama una uwezo, kwa sababu amekuja nyumbani kwako.
Hapana. Sikiliza blaza, ukimuua mtu kwa mapanga matano na akafa na akaja mtu akamuua kwa risasi moja, yule mtu atahesabika amekufa, kwamba hato survive, kwamba uliua kwa mapanga matano, nimeua kwa upanga mmoja, lakini yule amekufa, kwamba lengo linatimia, lakini haijalishi nimeua kwa aina gani blaza.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho unajichanganya ni kwamba unashindwa kulinda heshima, kwamba alinipiga 5 aje nyumbani mtandike halisi hata 3, zibaki 2 anidai. Lakini wewe amekutandika 5, wewe umekuja kumtandika 1. Heshima hamna.
Brother, kihistoria aliyewahi kupiga goli nyingi zaidi mwenzie, mimi nimesha kupiga mfululizo, nimekupiga goli 6, nimekupiga goli 5. Mwaka 1977 unakumbuka, nimekupiga goli 6. Abdalla King Kibadeni anashinda goli 3. Mnisoma uwanja wa Taifa.
Hayo yameshapita, tunazungumzia ya leo.
Ni kweli, mwaka 2012 nimekupiga goli 5.
Sawa.
Unakumbuka?
Lakini kwenye
Kaseja anapiga hadi goli, Kaseja golikipa kukudharau wewe Yanga, nikampa hadi golikipa kwamba shinda.
umefunga vyote, lakini kichukua takwimu bado sisi tunaongoza magoli. Tuna magoli 100 na ngapi? Na 6. Sawa. Wewe una magoli mangapi? Una magoli 97. Kuna tofauti kubwa.
Haijalishi.
Na leo sasa cha ajabu ni kwamba Yanga tunakuongeza magoli ili tunaongeza idadi na tunaendelea kuvunja rekodi.
Blaza, nadhani utakuwa wewe unasikia vibaya, hujamsikia Kagere, hujamsikia Okwi. Na hisi unamsikia Waarabu tumewapiga mpaka Kagere wanamuita Njegere. Njegere, Njegere, Njegere.
Kitu kimoja ambacho nakisahau ni kwamba pale hivi hayo mashuti ya Kagere ya Okwi Chama, kuna mtu anaitwa Kindoki pale golini. Hayo yote yanapeperuka. Yote yanapeperuka.
Mama, ugonjwa wa moyo.
Hakuna hata moja ambayo itapenya pale.
Leo wewe wakumtegemea Kagere, wakumtegemea huyo Kindoki. Leo wewe wakumtegemea Kindoki.
Kwa sababu ndo golikipa bora kwenye ligi.
Sio golikipa bora.
Tumecheza mechi ngapi na hatujafungwa? Umeelewa? Tumefungwa mechi moja tangu tumecheza mechi nani ligi kuu, tumefungwa mechi moja. Lakini wamefungwa mingapi?
Muombe msamaha Kolanya.
Achana masuala atakofanya.
Muombe msamaha Kolanya.
Hana nidhamu, ametolewa. Mambo yanaendelea.
Leo baba, leo
Sikiliza, ametoka Takoranya, tumeshindwa. Tumeshindwa wapi? Ligi tunaongoza. Na leo tunakutandika.
unaongozaje ligi mtu ana vipolo 8? Usijitambe unaongoza ligi mtu ana vipolo 8.
Viporo 8 babu, unazungumzia kitu
Sema unaongoza ligi, mechi tuko sawa. Una mechi 23 na mechi 15.
ambacho atakuzungumzie.
Una pointi hizo unazokuwa nazo, mimi nina pointi zangu nilizokuwa nazo, lakini nina vipolo vingi. Na wewe usha draw mechi 2.
Hizo pointi sinazo mkononi tayari, wewe unazo.
Baba, kikosi cha Simba nadhani nakielewa. B1, kuna kikosi cha B1 Tanzania hapa? Au jamani mimi naongopa.
Sasa
Kuna kikosi cha B1, kuna timu ambayo ina hela kama Simba hapa.
ngoja niulize swali.
Kuna timu yenye wachezaji wazuri kama Chama, kuna timu yenye wachezaji wazuri kama Mkude, Kotei, man of the match. Kwani haujaona mechi iliyopita blaza? Man of the match James Kotei ameperform vizuri kabisa pale, mtoto amenipigia mpira mtamu. Mwenyewe mpaka nikasikia burudani. Unaniambia nini?
Unajua kitu kimoja ambacho tunajisahau kwamba sio bilioni unaenda kucheza uwanjani, ni wachezaji. Na wale wachezaji ni binadamu. Umemuonea nanili huyu Mwarabu kwa sababu ya joto. Unafikiri kwamba Yanga utachomoka tu kirahisi?
Najua mmelizoea joto.
Sikiliza. Ngoja, Yanga ni mtoto wa Kariakoo. Joto analijua. Ule uwanja wa Taifa anaufahamu vizuri. Simba anaifahamu. Zahera anawafahamu Simba vizuri. Sasa leo kitu ambacho kinaenda kutokea ni surprise. Kwa sababu nyewe mashabiki wa Simba mnaamini kwamba
Ushindi huu hapa. Ushindi upo usoni mwetu. Ushindi unakuja. Maana ninachokisubiria sasa hivi mimi ni kusikia tu. Anakwenda Kagere, Kagere, Okwi, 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 anampa Nyoni, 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 Faza amepona sasa, anarudisha mpira mzuri kwa golikipa wake Aishi Manula. Hivyo ninavyovisubiria mimi kuviona. Nasubiria kuona kazi nzuri atakayoifanya Pascal Wawa pale uwanja wa Taifa. Sijui hawa ndugu zangu hata siwaelewi.
unajua siku zote mashabiki wa Simba wanakuwaga na kelele sana. Lakini wakifungwa wanakuwa wananywea.
Sasa kitu ambacho kinaenda kutokea leo, umewataja mashindani wachezaji wako hao wote, lakini sisi pale tuna Kindoki ametulia. Hizo sijui mbwembwe za nani za nani hapa, akifika pale kwa Kindoki anazuia. Akitoka hapo kuna mtoto anaitwa Makambo, mzee wa kujaza namna hii. Namna hii. Lazima awajaze hata moja achukue point. Lazima Yanga atetee ubingwa. Lazima Yanga atetee nafasi alionayo. Lazima atabaki kuwa namba moja mpaka ligi inaisha. Yaani hizo ni kelele mzee. Hizo ni kelele. Hizo ni kelele.
Ikumbukwe tu Simba ni wa kimataifa na sisi hatunaga maneno sana wala porojo, tunapaa na pipa. Mwanzo mwisho si ni kupaa na pipa. Ndugu zetu wataongea sana, watatamba sana, ila sisi mwanzo mwisho tunapaa na pipa. Walikuja hawa kwenye mechi yetu ile dhidi ya Nkana, wakawa wanatujaza hivi. Wanatujaza hivi. Mwisho wa siku nakuta wanatafuta milango ya kutokea, na tulichowafanya wanakijua. Tuliwavua jezi tukawavisha jezi za Simba, afu tukawavisha namba 27 Clatous Chota Chama. Kulingana na ile goli lake tukawanunulia mashabiki wote waliokuja uwanja Taifa jezi za Simba wakavaa, na mpaka leo nahisi wale Simba kindakindaki hawawezi kuhama. Utahamaje kwenye utamu? Unahama kwenye ladha, unaenda kwenye machungu.
Mechi ngapi?
Nitajie mchezaji mwenye skills kama Chama kwenye timu yako.
Pale kuna Makambo, unajibu.
Hivi Makambo ashaye kumpiga mtu chenga Makambo afa akamsubiri akamwambia njoo?
Shishi. Sisi hatuangalii chenga, tunaangalia ushindi. Tuangalie, unajua mbwembwe zile za uwanjani zile, mwisho wa siku sio kitu.
Kuna mtu ashaye kupiga danadana hivi uwanjani, akapiga danadana, akapiga danadana uwanjani.
Tunachoangalia ni point mzee. Hizo zimepigwa sana, mwenyewe napiga danadana.
Nani amezipiga?
Mimi mwenyewe naweza kupiga danadana.
Lakini sio ndani ya uwanja, unazipiga nje ya uwanja, huwezi kuzipiga ndani ya uwanja. Umenisoma?
Naongea sana mashabiki wa Simba. Leo ndo mwisho wa kelele zako. Yaani leo ndo mwisho wa kelele zako. Subiria mchezo uanze. Ndio utaniambia.
Eh bwana anataka kunikamata, naona kama amepanic hivi kutokana na nini? Kwamba sinajua kwamba wanaojua wanajua, wanaoweza wanaweza, wanaoweza wanaweza. Nadhani wengi mnajua kabisa toka Simba alikoanza mpaka sasa hivi alipo, hakuna aliyeamini kama ataingia makundi, wakabaki wakiteseka mioyo yao na kunungunika, wenye roho nyepesi, wasiokuwa wazalendo, walikuja tujaza wakatoka wamejazwa. Onyesha kama Simba ina mapenzi na watu, walikusomea ujumbe huu hapa niliopata hivi punde.
Soma ujumbe.
Naahidi kuacha chuo kama Simba itafungwa na Yanga. Ameandika barua kwa mikono yake miwili kumwandikia mkuu wa chuo ili alithibitishe hilo, na ikapigwa muhuri wa serikali za mtaa na chuo pia. Anasema mimi Abizari Kalebi kwa akili zangu timamu bila kulazimishwa na mtu yoyote, siku ya Jumamosi endapo Simba itafungwa na Yanga mimi naacha chuo. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu nakiamini kikosi cha Simba kwa zaidi ya 104%. Mimi Joseph Melo naahidi kuacha ualimu endapo Simba itafungwa, na mali zangu nitampa Kilimali na Singida, sirudi tena endapo Simba itafungwa.
Sasa sikiliza. Mashabiki wangu wa Yanga, labda niwaombe kitu kimoja, ni kwamba inabidi tujitokeze kwa wingi na tuisupport timu yetu. Kwa haya madogo madogo ambayo yanatokea, hizi kelele za Simba wala hata zisitumize kichwa. Tujiamini kwamba tunaweza na sisi ndo tunaongoza ligi. Kwa hiyo hizi pointi tatu ambazo zipo uwanja wa Taifa pale lazima tuzichukue. Hizi mbwembwe hizo hazina maana. Twendeni Taifa tukachukue pointi tatu zetu, tuendelee kuongoza ligi yetu. Ni yangu ni hayo tu.
Kawaida mashabiki wenzangu wa Simba, sisi tushazoea kuingia uwanjani, maana siku hizi sisi ndo tunaongoza kwa mapato bila shaka. Maana sisi tunajaa uwanjani, game zetu zote tunajaa. Yaani game moja tunajaa. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuambia mje. Tumwangalie ndugu yetu anavyoumia 5-0 zile za mwaka 2012.